Assalamu alaikum. Okay, leo kama nilivyosema, lakini jua hapa hamunioni. Anyway, kama nilivyosema leo nimekuja maduka halal, duka la halal yani, sisi duka la halal hasa nakuja kununua vitu kama nyama. Nyama zinauzwa hapa kila pahali, lakini sisi of course Waislam lazima tutafute nyama zilizokuwa halal. Sasa kuna maduka ambayo, kuna sehemu ambazo kuna maduka ya Kiislamu, maduka ya Wahindi, sio sehemu zote. Kwa hivyo lazima nije huku. Kama hapa ni kiasi 20 minutes drive kutoka nyumbani kwangu, na area hii nitakuonyesheni, kuna maduka ya kila aina ambayo ya vitu, yani vitu tuliokuwa tumevizoea, yani kama ndo kama hivyo. Nikiingia dukani nitakuonyesheni, lakini nitakuonyesheni hapa nje inakuwa yani mstari mzima kuna maduka ya vitu kama hivyo vya Kihindi, Waarabu, Waafrika, Wasomali wanakuwa wanayo maduka yao, sehemu zote zinakuwa yani wote wako sehemu moja. Sorry, sijui niweke vipi kamera. Anyway, kwa hivyo vitu vingi kama hivyo kwa wanafanya wanakuwa wanaweka vote mstari mmoja ili iwe urahisi kwa watu wanokuja. Kwa hivyo kama mimi nimekuja hapa ku warehouse alafu nitatamani kula, iko restaurant hapa ya halal ya kuli pia pale nursery school iko karibu hapa, wanakuwa wanaviweka vote kwa pamoja, lakini sio sehemu nyingi, yani sehemu mbali mbali mbali, ili kila sijui nifahamishe vipi yani inakuwa center kwa kila sehemu ya watu wa kila kijiji, yani ushafahamu, lakini sio kote. Okay, kuna hili duka la Hayat Fashions, wao ni Wasomali, wana nguo za vitu manake kama nguo za Arabuni hivi, mabaya mabaya na nguo zao za Kisomali. Alafu hapa kuna hili, oops, kuna hili duka sijui Dilpasand sijui kitu gani, kunauzwa sweets za Kihindi. Ah, kio changu kichafu la cha gari, samahanini. Alafu hapo kuna vitabu vya Kiislamu wanauza kama gift shop. Alafu kuna saloon hiyo. Alafu kuna nini hiyo, Kabab Al Kabab restaurant. Mimi nakuja hapa World Food Warehouse ambayo kunauzwa vyakula vya Kihindi, vya Kipakistani na kuna nini pale, kuna Kabab Hut. Okay, hapa ndani ndo kwanza tumeingia, nimeingia kuna duka la nguo, alafu hapa kuna sehemu ya vyombo. Hili ni sehemu ya vitu vya Wahindi sana, unapata makarai karai, matrei, vitu kama hivyo. Alafu of course hapa kuna hizi juice ambazo hupati katika maduka mengine isipokuwa maduka kama haya. And then vitu vya kawaida hizi kama cheese za Kiarabu ambazo pia hupati kwenye maduka ya kawaida. Okay. Nini mtindi huu mi ndo nahitaji, lakini nataka mkubwa. Yogurt tena hapa rahisi, yogurt zao sijawahi kununua hapa mimi. That's cool. Tujaribu hii, sijui yogurt ya kaina gani. Ya basi. Halafu hapa sehemu hii kuna michele ya aina mbalimbali kutoka India, michele yao yote. Kwa hivyo sisi tuna, ukitaka basmati au kama hivi unga wa ata unapata hapa, michele ya basmati ndio tunanua hapa. Unaona kila aina utakavyotaka mwenyewe na pesa yako. Mimi nakuja kununua mchele pia hapa, naona nitajaribu huu. Mimi hasa napenda kununua huu Royal Basmati kwa nyumbani. Hapa kuna vitu frozen kama sambusa, sijui kababu, burgers, vitu kama hivi, chicken sijui nini. Kama nilivyosema, vitu vyote hivi vinapatikana maduka mengine, lakini sio vya halal.
Kwa hivyo sisi lazima tutafute maduka yetu tuje kununua vitu kama hivi. Za frozen za nyama, hii mifupa ya ng'ombe, miguu ya ng'ombe. Mimi sitaki miguu, nataka mifupa, lakini sio miguu. Okay, hapa kuna mifupa, sijui vichwa vya mbuzi mtume. Okay, hiyo paya mimi sipendi, sitaki, nataka mifupa tu. Naona hakuna. Hii sehemu ya kuku ambayo ishakatwa vipande aina mbalimbali. Mimi nataka leg and thighs. Na hapa kuna kuku wazima. Hapa kuku wa kusaga. Naona mapema bado, kwa hivyo hamna vitu vingi. Mara nyingi inakuwa shelf zote zimejaa. Alafu kuna nyama ya mbuzi, nyama ya ng'ombe, nyama ya kusaga. Sasa nyama ya kusaga ndio unakuwa kama regular, inakuwa ya kawaida. Alafu kuna nyingine ndo yenye kama fat vile, nategemea na mimi kitu ninachofanya nakuwa nachukua, lakini kama sikupata nakuwa nakwenda kuuliza ndani, wanakupa unavyotaka mwenyewe. Alafu hapa kuna steak tayari, na mimi nafikiri nitachukua roast beef. Na nyama zilikuwa zishakatwa. Na sehemu hii ni ya kununua nyama kama unataka special, yani ukatiwe, kuna kitu maalum unataka, unakuja sehemu hii ndo wanakukatia kama unataka. Zilobakia nyingine zote zishatengenezwa, zimekuwa zishakatwa, yani zimekuwa pembeni. Basi na mimi nangojea hapa, maana leo nataka mifupa. Sasa kamera yangu stand yangu ishavunjika. Okay, itabidi nikachukue nikanunue nyingine. Basi na nimesha order nini bones, yani mafupa. Nataka kufanya nini? Nataka kufanya stock ambayo natumia sana kwa kupika, kutia chakula ladha. Nakuwa nachemsha kiasi masaa 6 hivi, 8 mpaka 12. Unachemsha mafupa na vitunguu na carrots na celery, alafu nakuwa naiweka, natumia kwa mapishi mengi. Sehemu hii unapata puff pastries. Vitu hivi unapata duka la Wachina pia. Na hapa kuna aina mbalimbali za maharage na za vibati na okay, hapa kuna na wanaita pickles, achari achari zilovumbikwa kama hizo pilipili, saumu, mafuta ya alizeti. Vitu kama hivi ndo tunakuja sisi maduka haya, yani tunakuja maduka haya kwa vitu kama hivi, au kama olives, machupa makubwa makubwa. Hata tende pia tunapata maduka kama haya, embe za mabati. Na ile duka la Kihindi, kwa hivyo vitu vingi vinakuwa vya Kihindi. Na maji ya rose water ambayo mimi natumia sana. Alafu hapa kuna Ribena, kuna Vimto. Oh my God, unajua siku nyingi sijanywa Ribena. Hizi syrup nyingi za kutumia kwenye madessert. Hapa kuna machauro chauro, na mimi nilikuwa nataka hizi jelly. Kuna dessert nataka kuijaribu, nimekula pahali nimeipenda, Sasa sijui tuchukue raspberry, tuchukue ya nitachukua ya, ouch, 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 nitachukua ya strawberry na hizi jelly zilikuwa hazina ladha. Okay. Na pia kuna custard za kila company, kila aina, lakini mimi si mlaji wa custard. Hapa samli, samli na rangi za vyakula hizi arki za aina mbalimbali, hii ya nazi, hii sijui ya pineapple, ya ziko kila aina. Sijawahi kutumia vitu hivi, hizi rangi, hii saffron, hii flavor ya saffron sijui, ngoja niinunue, labda nitaijaribu. Alafu ya yani alhamdulillah, hapa sehemu ya unga, unaona kuna maunga, miunga ya kila aina. Unajua Wahindi wanatumia maunga ya kila aina, kwa hivyo mi nikitaka huwa nakuja kununua hapa kama nimeona kitu kwenye recipe ya Kihindi, lakini vitu kama hivyo huwa sifanyi sana video kwa sababu inakuwa tabu kwa watu kujua au kupata wapi watafanya vitu watatumia, yani watavipata wapi hivyo vitu kuvinunua. Hapa sehemu ya bizari, bizari za kila aina. Tunaanza na manjano na kila aina zote, pilipili, sijui star anise, sijui ni vitu gani, vitu vingine hata sivijui vinaitwa nini. Sasa kwanza naviona mustard hizi, yani bizari nzima nzima, na kama unataka za zilikuwa zishachanganywa zinauzwa upande wa pili. Mimi nilikuwa nataka mdalasini kwa sababu mdalasini wangu umekwisha. Okay, hapa ndo sehemu ya mdalasini. Sijui nichukue gani, naona kuna design mbalimbali. Flat. Jaribu huu, nitachukua huu na nitachukua mmoja wa round. Kwa hivyo nimechukua huu wa round sana, vile wanachemshia kama wali nini nini, na huu wa hivi napenda kusaga na kwa rahisi kusaga, lakini yote nafikiri sawa sawa, inategemea tu, wakati mwingine inakuwa mikali mikali hivi. Okay, hapa ndo sehemu ya vyakula vingine. Mimi nataka vitunguu na pilipili, ukwaju ukavu na pia huu mlaini kidogo. Hapa kuna aina ya maharage, yani adesi adesi. Hizi nafikiri kitu gani hichi? Kwa sababu wanaandika majina yao mpaka ujue. Kwa hivyo hapa mstari huu wote kuna aina mbalimbali ya maadesi. Nataka kotmiri, nataka na mint. Mint ndo zinakaa kama hivi, hizi nzuri. Mint napenda kununua ni duka la Wahindi. Ukitaka mint nzuri uje maduka ya wazungu, kwanza wanatuibia kama nini. Kipakti kama hichi utakuta $2. Kwa hivyo haya, lakini kotmiri sijui ziko wapi. Ah, okay. Ndio kotmiri nzuri, fresh fresh. Haya, basi baadaye tukaniambia nataka mbirimbi, nikamwambia hakuna mbirimbi hapa, lakini naziona hizi, sijui, nafikiri ndio mbirimbi. No, sio mbirimbi, sijui kitu gani.
Tindora sijui nini. Ngoja mpaka nikaziangalie kwenye Google, sitaki kununua kitu mkawa sijui kifanye nini, lakini zimekaa kama mbirimbi. Na huu msimu wa makomamanga, kwa hivyo tutachukua na komamanga pia. Na vitunguu vilikuwa vishakaangwa, lakini viko kila aina, yani kila company, kwa hivyo inategemea. Na mi naona kaa nitanunua hivi hivi. Kuna na Vimto, wanangu wanapenda sana niwanunulie Vimto nikija maduka haya, kwa sababu ndo kitu mpaka cha Arabuni tena. Na haya maji ya dafu ya packet, yako madafu, lakini haya yameingia siku hizi tena, naona rahisi, nitachukua. Yaani ana taste kama dafu na ni mazuri sana. Samli hapa ndo unapata the best, yani the best price duka hili, hii ya Asil. Mi nanunua ndogo, lakini hii kubwa, yani ni rahisi sana kwa duka hili. Okay, salamu alaikum tena. Sasa nimekuja Walmart ambako nimekuja kununua vegetables frozen na baadhi ya vitu vidogo vidogo. Hakuna magari mengi, lakini sijui kama nitaweza kuchukua video, nitajaribu. Ushaanza ghasia zao za Halloween. Naona masweet hayo yalivyofungwa, wazimu tu. Lakini mi napenda kununua time hizi kwa sababu unakuwa unapata bei nzuri kwa mwaka mzima. Nimesahau kununua pilipili kule, nilikuwa najua nachukua video, nimejisahaulia, lakini pia nimesahau kununua na hii nini inaitwa ginger. Ya pilipili wanazo, lakini tachukua hizi. Ya, kinachonileta hapa hasa ni hizi vegetables. Wazungu sijui kwa nini wanapenda hizi carrots and peas and corn. Mbona mbaya hizi? Ah, ngoja nitafute nyingine. Labda hizi, lakini sasa kwenye pakti hivi sijui ndani zimekaa vipi, au sijui ndo kaa zile za mwanzo. Ya, wanataka hizi peas and carrots, lakini vipakti viduchu itanishikazi. Itabidi nichukue nyingi tena. Sehemu hii ya vitu vya vyakula vya Kimexican na upande huu vyakula vya Kichina. Napata nazi hapa, lakini mi nazi naenda kununua kule, na vitu nikiwa vitu vidogo vidogo. Tumia tomato sauce na paste. Mimi natumia crushed au sijui kama iko tomato paste kubwa au tomato puree, labda ndo hii. Okay, tutachukua hii basi, tutachukua mbili. Ya tomato, mi nataka tomato paste. Hai hapa. Kwa hivyo nitachukua mbili. Kwa hivyo ni tomato kila aina za company, nafikiri kiasi mbili au tatu. Kwa hivyo unachagua mwenyewe. Ziko nafikiri company ya Kimexican na za Kiitaliani, nyingine zishakatwa, nyingine zina chumvi, yani zishatiwa seasoning, nyingine zishatiwa pilipili. Hapa sehemu ya sauce za pasta na cheese zake. Sauce za pasta zote ziko hapa, za Kila aina. Lakini mimi situmii sana sosi za pasta, nilivyojua tangu nilivyosoma kama wanatumia fat ya pig kama hizi marinara sauce sijui nini, basi sizitumii tena, nafanya zangu mwenyewe. Hamna watu raha. Pengine watu wanaoniona lazima nijizoeshe kuchukua video. Sasa hivi niko sehemu ya breakfast. Mimi katika kitu kinacholeta Walmart hasa ni sehemu ya breakfast. Manake watoto wangu breakfast ukinunua kokote, japo ni ndo hizi hizi, lakini wanapenda za hapa. Okay, na hasa napenda kununua hii nini inaitwa hizi kama strawberry. Mwanangu wa kiume anapenda sana hizi strawberry flavor oatmeal, ndo anazipenda yani. Na watoto wa kike wanapenda kula hizi wanaita cold cereal, ambazo unakula na nini, na maziwa, ndo cold cereal, na zingine zinaitwa hot cereal. Alafu tunapenda hizi, niwatafutie sijui gani, sweet and nut, sijui gani wallah, zote naona sweet and nut na hawazipendi, labda hizi. Chengine pia hizi Biadila napenda hizi goldfish, na Bwana Abdul ziko wapi zake? Okay, hizi za skuli. Na hivi vitu sikununua last week kwa sababu kulikuwa hakuna, na pia naona bado shelf ziko empty, sijui kwa nini.
I gotta eat those. I love those.
Yani vitu ambavyo wanavyopenda wao. Hizi wanapenda, lakini problem yani zinakuja sita, nyingine zinakuwa zinabakia haziliwi. Basi itabidi nitafute kitu chengine, labda hizi hazipendwi. Thanks. Okay, hizi ndo napenda mie za pilipili. Kwa hivyo tushapata vitu vyote tunavyovitaka. Basi hii sehemu ya ice cream. Wamarekani wote wanapenda ice cream, si usiku, si mchana, si winter, si summer, always ice cream, ice cream, ice cream. Na ndo kama hivi, yani aisle nzima hii yote, hii yote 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 hii ice cream tu. Kitu chengine mimi napenda sana kuweka nyumbani ni hizi rice saroni, yani mchele ushachanganywa na vitu vitu. Siku unaweza kuwa na haraka, usina wakati au nimechoka kupika, na kuwa natumia hizi. Napenda hii wild grain na tunapenda herb and butter. Na hizi baked beans ambazo last time nilivyokuja zilikuwa haziko za vegetarian kwa sababu wanakuwa wanatia pork ndani yake. Maana mtu wanakufikiri maana kama kitu kama hichi beans ndani kuna pork. Kwa hivyo sisi tunachukua hizi za vegetarian, lakini hamna size unayoitaka mimi, ile kubwa sana, ukiifungua ndo basi, na hizi ndogo sana, lakini anyway nitachukua hizo hizo. Okay, na pia asali. Okay, sisi tunatumia hii mbichi, ndiyo ndo raw. Okay. Unajua sasa hivi baridi inaanza, watoto kuumwa umwa tena, inabidi asali kitu ndani ya nyumba hakikosi. Okay, alhamdulillah, haikuwa mbaya.
Kwa hivyo mimi tu na wasiwasi, watu wote hawana habari na mimi wala hawana shughuli na mimi. Kwa hivyo naelekea nyumbani sasa hivi, inshallah tutazungumza siku nyingine tukijaliwa. Bye, have a nice weekend.